Chai hapo baba.
Du, mpaka chai.
Mm.
Mbona mambo kama ya kichina china?
Mm.
Hapa hii inakuwa tayari imeshachanganywa na sukari ama?
Sukari ile kule.
Okay, nadhani hiki ni cha kwako nadhani.
Angalia lakini onja kwanza, kama hamna kabisa ndio uweke. Hamna, sidhani kama hamna.
Hamna. Kwa hiyo hii ndio sukari. Wewe utumiaje?
Mimi situmii sukari.
Okay.
Hapa hamna, hapa iko wazi. Unaambiwa we njoo, unataka mkutano na meya, unapata peke yako wewe.
Ndio. Ndio.
Sema mimi nataka kuonana na meya hapa wa Toronto, watakupa muda, nenda kaoneshe, toa hoja yako, ambie nini idea yako, utasikilizwa na utasaidiwa.
Ndio. Toa hoja yako na utasikilizwa. Haijalishi umetokea wapi, unafananaje, maadamu we ni mtu, haki zinakuhusu.
No. Ehe. Yeah. Haki unahusu, unayo talent fulani au wanatafuta talent yoyote ile ukiwa nayo we ilete mbele, iweke mezani.
Exactly. Ndio. Hivi katika jamii yetu ya Tanzania tuliopo hapa Canada, kuna ushawahi kumsikia mcheza mpira hata mmoja hapa?
Hamna mcheza mpira, hamna, hamna, sijamsikia mimi.
Mcheza sinema? Mwimbaji? Tunajua kufanya nini sasa hapa Canada?
Sasa hapa ndio hivyo nakwambia, tunajua tu sisi kwenda kwa chini chini tu.
Na umbea pia.
Na umbea huko, umbea huyu namsema huyu, kesho huyu, umeona bwana lakini kufika pahali hatufiki, umeona bwana
Umbea upo sana Toronto hapa. Hiyo nayo ni changamoto kubwa sana, ni vizuri tuiaddress siku ya leo.
Sasa kama ushirikiano pia, ushirikiano ni muhimu katika nchi geni uliokuwa, umeona
Siku hizi kuna kitu kipya mzee wangu. Watu wanachukuliana mabwana huku town. Niko hapa mbele natizama gazeti la Msimulizi Online.
Hiyo sasa hivi Msimulizi halisi hii karatasi.
Msimulizi, hii ni Msimulizi halisi. Ese. Kwanza hongera sana.
Asante sana, asante.
Hongera sana. Naona hapa katika ukurasa East African Nations Call for World Peace at UNGA.
Hii wakati ule walipokutana United Nation ile mwezi wa Oktoba ule, huyo Kassim Majaliwa hapo na huyo rais wa Kenya
Ehe. Safi sana. Safi sana. Ndio Ruto huyu. Rais Ruto wa Kenya.
wanataka kupromoti Kiswahili, wanasema wanataka Kiswahili iwe lugha moja wapo ya Umoja wa Mataifa.
Kifahamike, kitambulike. Inawezekana?
Inawezekana, sio kama haiwezekani, lakini kama navyosema tusiishie hapo. Sasa Kiswahili kweli kitatusaidia nini hapa Canada?
Ya hiyo nayo. Kwani hapa hatuwezi tukakiongea Kiswahili?
Tunaongea Kiswahili si hivi kama mimi na wewe tunaongea hapa, si nimekuleta hapa, unaona wote wanajua Kiswahili hapa, hata labda kama
Ndio. Yaani hakuna sehemu mtu anajisikia nyumbani kama kwa sehemu ambapo watu wanaongea Kiswahili.
sasa Kiswahili kipo na daraja yake ipo, lakini sio tutie maanani kwenye kitu
Ndio. Mambo yako hayo mzee wangu amekuletea hapa.
yetu hayo mambo yetu. Unaona hapa tupo bwana, hii hoteli inaitwa mgahawa huu inaitwa Raj Kapuri Pan and Snacks.
Kwanza hapa tuko wapi? Ehe, na inakuwaje hapa wanaongea Kiswahili hawa watu? Nimeona paka kuna vitumbua pale.
Kuna maandazi, vitumbua, miogo kama hujakula siku nyingi, miogo ya kukanga.
Mpaka miogo.
Sasa hivi tunaweza tukaagiza hapo ukala.
Aise. Safi sana.
Hii ni mgahawa wa kwanza Canada, au sio mzee wangu?
Amevaa earphone yule.
Umeona bana, ni mgahawa wa kwanza.
Ndio. Mgahawa wa kwanza.
Ilikuwa ile katika miaka ya 90 ile, ukiingia tu Canada lazima uje hapa usiku
Ndio. Kama emblem fulani hivi.
au siku ya pili lazima uingie hapa, maana hapa ndo unakuta kila mtu, wote Mswahili, wote Waswahili, wote wako hapa.
Ndio. Na sasa hivi hatuna hata restaurant nyingine hapa, ama labda pub ama lounge ama
Hamna. Zilikuwa baadaye, zilitokea baadaye Serengeti, alafu zilikuwa zingine kwenye Danforth hapa, lakini zikafunga, si ndio?
zikafunga.
Kwa sababu hatuna ushirikiano, hatuna ule support each other ile, unaona ile.
Hiyo nayo shida sasa. Sasa kama hatuwezi kusapotiana katika vitu kama hivyo vidogo vidogo inakuwaje?
Sasa vipi utaendelea? Mbona hao wenzetu mpaka leo ndio nakwambia tangu miaka ya 70, 70, 1970, 79 sijui ndio hii hoteli ipo hii.
Ndio. Hey. Na mpaka ipo mpaka leo.
Mpaka leo na mpaka kesho itakwenda hii.
Safi sana.
Alafu hapa jirani pia iko ingine Simba Grill. Ni sawa sawa, hizi mbili ziko kwa pamoja kama mapacha, lakini tofauti.
Ndio. Haya. Msimulizi Online inaanza lini?
Sasa hii Msimulizi hadithi yake ilianza mimi nilipopata hizi changamoto za, maanake mimi nilikuwa napenda uandishi wa habari tangu nyumbani, lakini nilikuwa siwezi kwa sababu ya ile situation ya nyumbani, chama moja.
Ndio.
Mi nimeondoka, bado yuko mzee wetu hayati Mwalimu Nyerere.
Mambo mengi. Nyerere. Ndio.
Sasa ilikuwa kidogo changamoto, tulifanya fanya mambo hivi shuleni, tukakamatwa kamatwa, tukapigwa pigwa, tukachapwa chapwa kidogo, basi lo nikasema hii hata hii
Ukionekana wewe sasa unakamatwa kwa sababu ya kuongea nini hapa?
kuongea tu hivyo, kujielewesha mwenyewe tu, si wanasema demokrasia. Sasa hicho ndo kilikuwa changu, ni line yangu kubwa sana. Hii si demokrasia.
Katika ehe.
Sasa demokrasia si mimi naruhusiwa kusema lolote, nasema nataka kumchora ndevu hapa mwalimu, si niruhusiwe tu kwenye gazeti bora. Lakini nikachora bana, nikakamatwa bana.
Wewe ulichora nini?
Sasa nimetia tu hapo Kawawa, yule mzee Kawawa, nikamweka ndevu hivi kidogo
Ndio. Hizo ndevu uliziwekaje? Zilikuwa kama mchongoko hivi ama zilikuwa kawaida?
kwenye gazeti za kawaida tu. Sasa bana, nilikuwa katika mgahawa wa hoteli kama hivi ndio naweka hivi. Sasa nilikuwa karibu na dirisha huko, kumbe bana jamaa kaniona huko.
Umechora ndevu hizo.
Wakaja bana,
Unajua sometimes kuna ile kuna waandishi wengine wakichora ndevu wanaongezea kidogo na chumvi, kama yule mwenzetu Masudi Kipanya akichoraga mtu mara kamuongezea kichogo huku nyuma.
Mwenyewe kuandika mwenyewe freelancer.
Ndio. Safi sana.
Nikaanza freelancer, naandikia gazeti zilikuwa za Kiafrika na Caribbean hizi, Sway Magazine na Share.
Ndio. Mm.
Unaona bwana, kaandika mule, kila nawaandikia wananilipa.
Mm.
Kuna story na wa pitch kama kuna hii vipi unataka nifanye story, basi okay, nenda kama interview huyu, nenda kama interview huyu, profesa huyu, profesa wa lugha ya Kiswahili au profesa wa Caribbean, historia anayejua.
Mm. Ndio. Ndio.
Nikafanya hivyo kwanza,
Neka inaenda fresh tu.
yalikuwa naenda fresh na, lakini ndio ilikuwa sio hasa ile niliyokuwa naitafuta, umeona.
Ndio. Mm.
Basi nilipomaliza hapo nikaenda Toronto Star, hiyo gazeti lingine sasa.
Ndio.
Wale waliniajiri kwa contract.
Toronto Star.
Toronto Star waliniajiri kwa contract niwafanyie story.
Mm.
Wakati ule kulikuwa na kombe la dunia. Kombe la dunia lilikuwa linachezwa nafikiri South Africa.
Mm. Ndio.
Yeah. Sasa ile kwa sababu ili hawa nani Greece walifanikiwa kuingia katika mashindano hayo.
Ndio.
Sasa hapo Danforth hapo unajua kuna ni Greek town ile.
Afu kweli hapa sana Greek Town sana.
Sasa walinipa contract nifanye ile off the field, ile off the field, ile mambo yanayotokea nje ya mpira ile.
Mm. Mm.
Basi nilipata contract.
Ya madili fulani vizuri tu.
Ni deal nzuri maana una Danforth nzima inajaa watu wanaangalia mpira kwenye ma TV nini.
Aise.
Kuna upinzani pale, Greek ikicheza wakati ule Greece inacheza na Nigeria, basi oh, shamra shamra mpaka usiku.
Ndio. Ndio.
Basi kazi yangu ilikuwa kuchukua picha na kuinterview watu pale nini.
Mm.
Basi hiyo tena pia nikachoka nayo, nikasema sasa bana, lazima ni anzishe yangu mwenyewe. Unaona bwana.
Sasa hapo ndio msimulizi anazaliwa.
Sasa hapo ndo Msimulizi anazaliwa. Hiyo ilikuwa katika mwaka 2014.
Hii hapa. Ndio.
Unaona bwana, 2014 ndio hiyo idea ikaja. Sasa nikaanza kuongea ongea na watu, nikasema bwana, vipi, angalia hapa bwana, jamii zote zilizokuwa hapa, wa Nigeria, wa Filipino, wa Hindi, bwana, wote wana magazeti yao. Bwana, Kasoro sisi tu, na sisi tumefika hapa tangu miaka 70 huko.
Kasoro sisi tu.
Umeona?
Na kweli hakuna mtu mwenye idea kama hiyo.
Hamna, because hiyo vile nilipokuwa naipeleka mbele hiyo idea, vipi bwana wewe? Naambia kwa nini siwezekani?
Ama watu wanafikiri haina hela.
Haina hela, haina hela, itatutia faida gani sisi? Sasa hii nataka ndo kama hivyo, uwe passionate mwenyewe kwanza.
Sio, unajua sisi tunapenda vitu vya haraka haraka.
Ile kama leo fanya, kesho tayari.
Piga madili.
Umeona?
Ndio mambo yetu tunapenda. Madili madili, vitu haraka haraka hivi. Na tunaga ile kuwa na vision, kuvumilia, ku take process time ile kustudy kitu.
Ile no. Hatuna time hiyo sisi.
Hatuna.
Unaona? Ndio maana yake hatufanikiwi. Unaona? Kwa sababu cha haraka haraka hakiendi mbali.
Na kinaga baraka.
Sasa basi tena ndio sasa hasa ndio dream yangu ilikuwa hiyo. Hii hapa hii unayoiona sasa hivi.
Ndio.
Lakini kwa sababu ndio nilikuwa sipati ushirikiano, umeona bwana, maana hii inahitaji, maana ni gazeti la bure.
Ndio.
Umeona bwana, ita distribute bure, lakini inahitaji watu watangaze matangazo yao, biashara zao. Maana nawasaidia na wao pia, si wao pia wanatangaza biashara zao.
Mambo yaende. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wao mimi nawasaidia wao na wao wananisaidia mimi ili nipate pesa za kuweza kuchapisha.
Kwa sasa wewe sasa hivi unachapisha lakini bado hujapata faida.
Bado sijapata faida. Hii ni hela yangu mwenyewe hii.
Na watu wanapenda vitu vya bure.
Hii ni hela yangu mimi, nishatia hela chungu nzima humu.
Upendo tu.
Na sio hapa tu.
Malengo Simulizi unaiona wapi baada ya miaka 2 kuanzia sasa?
Msimulizi mimi naiona mbali. Naiona mbali sana, naiona kama ni hub. Ni kitengo, kama wanasema kitengo vile cha uandishi wa habari wa Kitanzania na wa Kiafrika na wa East Africa.
Ndio. Ndio.
Unaona? Kwa sababu hii idea ilinipata mimi zamani. Umeona bana? Nataka nifanye manake tujumuike, wewe una TV, mimi na gazeti, umeona?
Ndio.
Yule ana hii, umeona?
Tunasaidiana kusukuma hivyo.
Tunaweka pamoja, tunajenga ile foundation kwa ajili ya wale wanaokuja.
Safi sana.
Wakija hapo.
Mimi nakuahidi ushirikiano na upo. Nitakupa ushirikiano 100%.
Asante sana.
Je, hilo unalijua mzee wangu, ulipo nipo.
Na mimi pia hivyo hivyo bwana.
Hii ni mara ya tatu sasa hivi tunaonana. Mara ya kwanza ilikuwa Scarborough.
Yes.
Tumetoka Scarborough, tumeonana juzi kwenye Taarab Night na leo pia.
Na leo sawa.
Na siku yote ukiwa na jambo nipigie.
Hamna shida.
Mimi nitakuja, iwe wapi nitakufuata huko huko. Nitakuja. Na support yangu hiyo nakuahidi hiyo.
Na mimi pia asante sana. Na mimi pia ndo hiyo hiyo nahitaji. Sapoti, wewe umepata jambo pahali nini, huyu mtu anahitajiwa kufanyiwa kitu, story yake itoke nje watu waijue.
Ndio. Ndio.
Umeona bwana? Si kama ninavyokuambia kuna vitu vingi hapa wewe hujui. Kama hii hotel ulikuwa hujui.
Ni kwa sijui.
Watanzania wengine hawaijui.
Ndio.
Umeona? Lakini iko hapa tangu miaka 70.
Ni kweli. Imagine.
Umeona?
Kwa nini Watanzania wapendi kusoma?
Tanzania bwana ni watu, manake ile kama unataka kuandika master hivi au nini, ni subject moja nzuri sana hiyo ya kujua ile psyche au psychology.
Tuseme ni kiburi, ulimbukeni ama kutokujua? Ama wajui Kiingereza.
Kiingereza bwana ni lugha, kama wengine hajui Kiswahili na wewe hujui.
Na wewe unaandika Kiingereza, unaandika Kiswahili.
Naandika Kiswahili humu, nachanganya Kiswahili manake naona kama hii story hii itawasaidia wale, itawafahamisha kitu wale ambao hawakielewi Kiingereza.
Sasa mtu kwa nini asisome?
Naandika kwa Kiswahili.